Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi cha Ramadhani E Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani. Mada ya leo tutazungumzia kuwasaidia wazazi au birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ameshahukumu Bwana wako asiabudiwe yoyote asiyekuwa yeye na wazazi wako wawili kuwafanyia wema. Imma yablaghunna indaka alkibra ahaduhuma au kilahuma, imma akafikiria mmoja wao au wote au wao wawili uzee, fala taqul lahuma uf, basi usiseme kwa wao a nakeleka. Lile jambo la kusema a nakeleka, mama anakutuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nenda kanunue futari, kanunue miogo, kanunue miogo sokoni, kanunue viazi sokoni. Unaambia mama, mimi nimechoka bwana, siwezi kwenda pale, unaweza ukapata mazambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man ardha walidaihi faqad ardha Allah, yule ambaye mwenye kuridhiwa na wazazi wake wawili, hakika ya Allah tabaraka wa taala amemridhia. Waman asqata walidaihi faqad asqata Allah, na yule ambaye mwenye kuwachukiza wazazi wake wawili, hakika ya Allah tabaraka wa taala naye amemchukiza. Katika swala zima la kuwafanyia wema wazazi wawili, unamfanyia wema mama yako, unamfanyia wema baba yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia anasema, aljannatu tahta aqdami lummahati, pepo ipo chini ya nyayo za kina mama, hususan wa kina mama, aiza dadako, mamako, usimfanyie maswala yale ya kufanya tuna ghushi au unampushipushi kidogo, hayo sio maswala mazuri. Wazazi tuwafanyie wema, aiza akawa amezeeka, ikawa vijana, ikawa mama yako mdogo, tuwafanyie wema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaweza tukapata mambo makubwa sana. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika darasa lingine la kuwalisha watoto yatima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.